Hey bwana, mambo vipi? Habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Paul Makonda haonekani kwa takriban siku 4 hadi hivi sasa. Sasa kumekuwa kuna kauli nyingi ambazo zimekuwa zikitoka kwa watu, kwa sababu kiongozi ambaye amekuwa na kariba ya kuonana na wananchi sana kupotea ghafla kama hivi, basi kumekuwa na maneno mengi ambayo huwa yanazuka. Imewahi kutokea hivyo kwa makamu wa rais Philip Mpango kwa kipindi fulani, lakini sasa imerudi kwa Paul Makonda ambapo wengi wameona wamezua taharuki baada ya mashabiki zake kuvamia kwenye kurasa zake za Instagram wakisisitiza kutaka kumuona na wengine wakitaka angalau ajibu comment zao kuthibitisha kwamba yupo hai na pengine kupinga zile taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa. Sasa moja kati ya taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii ni ile iliyopostiwa na mtu anaitwa Dr. Calypso, ambaye yeye ameandika kwamba Makonda, DC huyu machachari kabisa wa Arusha, kwamba anaumwa na kwa mujibu wake kwamba ametiliwa sumu siku si nyingi na amelazwa South Africa, yani Afrika Kusini, akipatiwa matibabu. Hali yake ni mbaya kweli kweli. Sasa ameshtumu pale baadhi ya viongozi ambao kwa mujibu wa taaluma tunasema hatuwezi kuwaweka hapa kwamba ndo wamehusika kutaka kumuua Bwana Makonda. Taarifa hizi zina ukweli kiasi gani, zina uongo kiasi gani, haifahamiki. Lakini kupotea kwa Bwana Makonda au kutokuwa mtandaoni inatupa haki wadau wa siasa na wadau wa mazuri ambao wanafanya katika mji wa Arusha kuwa na maswali mengi kwamba yuko wapi Makonda? Je, alipo yupo salama? Je, imeripotiwa kupotea kwake na familia? Na viongozi wa mkoa wa Arusha wana yapi ya kusema? Tunaendelea kufuatilia, lakini lolote litakalotokea tutakujuza. Endelea kusubscribe channel yetu ili tukupe habari murua na haraka zaidi.